Yesu asifiwe. Yesu asifiwe Mwanza. Wakati tunakuja, Baba amesema mkifika nataka msifu, mkimaliza mshukuru kwa ajili ya kile ambacho naenda kufanya siku ya leo. Imagine unashukuru kabla hujaomba. Kasema muanze na sifa. Hiyo sifa itoke ndani ya moyo wako. Hallelujah. Praise and worship. Hebu tupe wimbo ambao utafika mpaka mbinguni, usiishie hapa. Na wewe jitayarishe kumsifu Mungu. Wakati unamsifu maanisha. Amen.
Hebu tupige makofi namna hii kwa Yesu.
Maanisha kabisa, yamaanisha moyo wako ujawe furaha. Haijalishi unapopita, haijalishi changamoto ulionayo, hakikisha hii sifa inafika mbinguni. Yes.
Makofi yasikiki yawe mengi kwa Yesu. Haleluya.
Mbona kuna watu hamna furaha, wengine hamna furaha? Hebu mfurahie Yesu. Yes.
Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa uweza, Mungu anatosha, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu anaweza, oh, Mungu anatosha, yeye ni mshindi, siku zote ashindi. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, Mungu anaweza, Mungu anatosha, Mungu abariki. Nina sababu ya kusifu wewe, Yahweh. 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 Mimi ninayo sababu, sijui wewe. Kusifu wewe, Yahweh. Ninayo sababu ya kumsifu Yahweh. Nina sababu ya kusifu Yahweh. Nina sababu ya kusifu Yahweh. Mimi sababu ninayo, sijui wewe. Nina sababu ya kumsifu wewe Yahweh. Hebu kama una sababu mwambie Bwana.
Nina sababu ya
kumsifu
Yahweh.
Aha. Kuna wengine bado hawajajua kama wanao sababu. Yahweh. Kwa furaha sema nina sababu.
Twende wote namna hii. Deze deze deze. Ehe. Okota jiwe. Wote tunaokota, tunamponda shetani. Sijaona tunaokota kubwa zaidi. Hapo namna hii twende. Okota jiwe. Tunaweka hapa hivi. Tunazungusha taratibu. Taratibu. Taratibu hivi. Twende. Hey, ale zungushe, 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 zungushe. Tunarudia tena, tunamponda shetani, hatujipondi wenyewe. Kwa hiyo utaangalia shetani wako yuko upande gani, unamtundika jiwe. Amen. Twende namna hii, tunakwenda namna hii. Okote jiwe, tunaweka hapo hivi, taratibu, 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 taratibu. 1, 2, twende. Ale zungushe, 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 zungushe. Yesu, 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 Yesu anaweza. Yesu, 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 Yesu anaokoa. Yesu, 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 Yesu anaweza. Ruwe, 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 Yesu, ruwe, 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 Yesu, ruwe, ruwe, ruwe. Siku ya furaha ni leo. Wakati wa kucheza ni sasa. Cheza tuone. Sijaona tabasamu la Yesu. Siku ya furaha ni leo. Wakati wa shangwe ni sasa. Hata mimi utukufu, utukufu wapewe Baba, asifiwe. Utukufu aliye asifiwe. Milele, milele, milele ndiye Bwana. Milele, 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 milele ndiye Bwana. Milele, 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 milele na milele.
Yesu makofi ya shangwe huku unakaa kwenye nafasi yako. Hayo makofi hayatoshi, tunataka kusikia makofi ya shangwe. Asante Praise team, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Haleluya. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Andaa notebook yako, Biblia yako na kalamu yako kwa ajili ya kupata kile ambacho Mungu anataka aseme na wewe siku ya leo. Ramasheketela mando robosi. Tunaenda kuomba kwa ajili ya neno. Wakati sisi tunaomba kwa ajili ya neno, hakikisha na wewe unaomba ili kile ambacho Mungu amekuandalia siku ya leo kisipite hivi hivi. Tuombe. Ramasheketela mando robosi. Rima shandalia baba sika. Uri shandalia papasi. Rema kandara bo shendalia mandara posa. Indorobo shendalia koko sika. Robo shekete indorobo shandalia baba sia. Lema kandara koko sika. Rema shandalia baba sika. Ripopo sika. Rapopo sika. Rako sheketela mandara bosa. Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Tunaendelea na neno letu lile la jana.
Neno letu linasema ukuu wa Mungu, lina kichwa kinasema ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu. Kwa wale ambao walikuwepo siku ya jana, tuna imani ya kwamba lile neno ambalo Baba alijiachilia kwa siku ya jana mmekwenda kulifanyia kazi na mnaendelea kulifanyia kazi, lakini pia mnaendelea kuwapa na wengine kile kitu ambacho nanyi mmekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Ukuu wa Mungu. Kwa haraka haraka, kwa wale ambao hawakuwepo jana, tulisema ukuu, neno ukuu wa Mungu linatokana na neno ukuu, linatokana na neno mkuu. Mkuu ni kiongozi aliye juu. Mkuu ni yoyote aliye na mamlaka, yaani yule mwenye maamuzi ya mwisho, the final say of everything. Tukakupa mfano mkuu wa majeshi, na maana yeye ni mkuu wa wanajeshi wote. Tukisema mkuu wa majeshi Tanzania, ina maana ni mkuu wa wanajeshi wote Tanzania. Yeye ndo ana final say juu ya wanajeshi wote. Tukisema mkuu wa taifa la Tanzania, ina maana yeye ndio rais wa Tanzania na yeye ndio ana final say juu ya taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkuu ni kiongozi ambaye yuko juu, mwenye mamlaka, mwenye maamuzi ya mwisho. Katika familia, baba ndio mkuu wa familia. Haleluya. Yeye ndio kichwa cha familia. Na maana yeye ndio final say, ndio mwamuzi wa mwisho. Hiyo ni kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukaona kwa habari ya Mungu alivyo ni mkuu, ya kwamba Mungu yeye ni mkuu juu ya vitu vyote. Ina maana yeye ndio ana final say juu ya maisha yetu wanadamu. Yeye aliyetuumba anajua ni kwa nini ametuleta duniani. Kwa hiyo yeye ndio ana final say ya maisha yetu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ambaye amejileta duniani kwa nguvu zake au kwa uwezo wake. Ni kweli umepita katika tumbo la mama yako, lakini hata mama yako yeye mwenyewe hajui ni jinsi gani angeweza kukuzalisha pasipo nguvu au uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ukuu wa Mungu unazidi kudhihirika kuanzia mwanzo wa uumbaji. Na tuliona katika maeneo mbalimbali ni jinsi gani huyu Mungu ambaye ni mkuu, yeye amekuwepo kabla hata ya dunia kuwepo. Kwa hiyo hamna budi kumtazama yeye, kwa sababu yeye amekuwepo toka mwanzo kabla hata ya dunia kuwepo. Yaani yeye ndo aliyoitengeneza dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda kwenye vipengele mbalimbali, tuliona kwenye ukuu wa Mungu katika neno, ni jinsi gani neno la Mungu lina nguvu katika maisha yetu. Tukaona kwenye ukuu wa Mungu katika hofu au mashaka, na tulielezea mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo tutaendelea na pointi ya 4, inasema mwanadamu usishindane na ukuu wa Mungu. Mwanadamu usishindane na ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 45 mstari wa 9 mpaka wa 12. Isaya sura ya 45 mstari wa 9 mpaka wa 12. Nitasoma kwa Biblia ya BHN. Ole wake mtu ashindanaye na muumba wake, Mtu aliye chombo cha udongo kushindana na mfinyanzi wake. Je, udongo muuliza anayeufinyanga, unatengeneza nini hapa? Au kumwambia kazi yako si kamili? Ole wake mtoto amwambiaye baba yake, kwa nini umenizaa? Au amwambiaye mama yake, ya nini umenileta duniani? Mwenyezi Mungu mtakatifu wa Israeli, Mungu muumba wa Israeli asema, je, mwathubutu kuniuliza juu ya watoto wangu au kuniamuru juu ya kazi zangu mwenyewe? Ni mimi niliyeifanya dunia na kuumba binadamu aishie humo. Mikono yangu ndio iliyozitandaza mbingu na jeshi lote la nyota liko kwa amri yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ole wake mtu ashindanaye na muumba wake. Kuna watu ambao hawataki kukubaliana na namna ambayo Mungu anawapeleka, wanashindana na Mungu. Mungu anakwambia pita katika njia hii, wewe unamwambia Mungu huko umekosea, mimi nataka njia hii hapa. Ndio maana Mungu anasema ole wake mtu ashindanaye na muumba wake. Hili ni neno lake linasema mtu aliye chombo cha udongo kushindana na mfinyanzi wake. Je, udongo umuuliza anayofinyanga unanitengeneza nini hapa? Au kumwambia kazi yako si kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambayo tunajitazama sisi na kuona kana kwamba Mungu amekosea, pengine angenitengeneza kwa namna ambayo angemtengeneza mwingine kama mwingine. Kwa mfano unanitazama mimi alafu unatamani ungetengenezwa kama mimi. Yaani unaona Mungu alivyokutengeneza wewe amekosea. Mungu anachukizwa na hicho. Kwa hiyo anataka ukubaliane na matengenezo yake. Alafu wewe hauwezi kupingana na Mungu. Yeye ndiye ameiumba hii dunia. Kwa hiyo unatakiwa urelax na kukubaliana na vile ambavyo amekuweka. You are special. Too special. Kwa hiyo hakikisha unakubaliana. Usitake kwenda kwenye mitandao na kuanza kuiga, nataka na mimi niwe kama huyu motivation speaker, anaongea vizuri, akianza kuongea watu wanamuelewa, na mimi nataka niwe kama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajakutengeneza wewe motivation speaker hata kama una kielele cha kuongea sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine yani mimi naweza kuongea, mimi mwongeaji mzuri, yani ninaweza nikawa motivation speaker. Yesu, unaweza kuwa mwongeaji mzuri lakini sio motivation speaker. Inawezekana kabisa wewe ni mwongeaji mzuri lakini uongeaji wako ni kwa sababu Mungu amekutengeneza wewe mchungaji au mwinjilisti, unapiga injili pale sokoni. Mbona mmeguna sasa? Kwa hiyo wanaopiga injili sokoni wenyewe hawajatengenezwa na Mungu. Wainjilisti tupo. Haleluya. Mwinjilisti, kazi yako njema. Give me 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yes, kuna namna ambayo tunaangalia hata kwenye utumishi hizi huduma tano. Mwingine anaona uinjilisti, anaona hii kazi hapana, ngoja nikaji upgrade kidogo niingie kwenye uchungaji. Yani anaona uinjilisti sio, nikasome niingie kwenye uchungaji. Wewe Mungu amekuita wewe mchungaji. Mungu amekwambia kapige pale, paza sauti watu waweze kuvuka hapo sokoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ngoja nikasomea unabii siku hizi. Yaani mtu mpaka anaenda kusomea unabii, jinsi ya kuprophesy. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anajua ni jinsi gani ametutengeneza. Wewe usimuone rafiki yako kaenda kafungua duka biashara ya nguo, kwa sababu unajua kuvaa. Mimi najua kuvaa, yaani najielewa, nikiweka hapo mdoli nikamvalisha kila mtu anamkubali. Mimi biashara naiweza. Mungu amekutengeneza ufanye biashara, hata kama unajua kuvaa, amekutengeneza ili ufanye biashara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana amekutengeneza ukagange kule wajane na wagane kule wanaokaribia kujiua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unajikubali. Hakikisha upingani na yeye, usishindane na ukuu wake. Usimuulize unapopingana naye, unapoenda kufanya kazi ambayo hajaitaka, ina maana unamkosoa. Mungu hujanifanya kuwa kamili, kazi yako haijakaa vizuri, na hicho kitu hakitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nauza mitumba na nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa nikivaa naona yani nikienda kuuza mitumba watu wanaanzia kwangu. Yani kabla ya kuingia kwenye, nilikuwa natembeza. Kabla ya kuangalia mitumba kwenye begi, anaanza kwangu. Hiyo nguo roba unaweza kuniuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini sijajua kumbe tuko tunapingana na Mungu. Mungu hajaniita mimi niende nikauze ile mitumba. Haleluya. Sisemi kuuza mitumba sio ni dhambi au ni shida. Hapana. Kuna namna ambayo Mungu amekutaka uwe kwenye biashara hizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuuza nguo ya namna yoyote tu tuseme. Lakini sio nguo ambazo hazimpendezi, hazimpi Mungu utukufu. Unaenda kuuzia watu wanaoenda klabu. Hiyo kazi Mungu hajakutengeneza kwa ajili hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa napingana na Mungu. Na wakati ananiambia nimekuita unitumikie, naambia Mungu, mimi kuongea mbele za watu siwezi. Alafu hajaniambia ameniita nimtumikie katika eneo gani. Kwa hiyo nikawa najua hapa ninaambiwa niwe mchungaji. Yaani mimi nilikuwa najua mtu yoyote mtumishi wa Mungu anayesimama mbele ni mchungaji. Kwa hiyo napiga picha, yani mimi nianze kuvaa zile sketi za vitenge, shati, alafu hapa imenyanyuka kidogo hapa. Si unazijua? Zile ni peplum. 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 Si ndio hivyo? Peplum. Imekaa, si mnajua? Sasa hivi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji si mnajua wa zamani, bora siku hizi. Koti yani. Haleluya. Akasema Mungu, mimi hiyo kazi siiwezi. Mimi mbona unipe, yani wewe nipe tu mtaji nifanye biashara. Yaani hapa ndio sehemu ambayo naipenda. Kumbe tunapingana na yeye. Hichi kitu ndio hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, akananiambia hebu kubaliana na hili jambo. Haleluya. Kubaliana na hichi kitu Beatrice. Kwa neema yake nikakubali. Na leo niko hapa. Lakini ni baada ya kukubaliana na ya matengenezo ya Mungu ambayo amenifanya kabla. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijazaliwa alijua mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni vile tu mimi nilikuwa na mambo mengi sijataka kujua, kama wewe leo ulivyo hapo na mambo mengi hujataka kujua Mungu amekutengeneza kwa namna gani. Una kazi ya kurukaruka na kumkosoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unasimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Tena ipende nafasi yako kwa namna yoyote ile. Yaani hata kama unaona ndani yako mimi Mungu anataka niwe nesi. Kweli mimi nianze kuvaa magauni meupe. Hivi Mungu amenionaje onaje? Nianze kuvaa uniform mimi za pink, sijui za rangi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubaliana nayo. Mafanikio yako ndio yako kwenye nafasi yako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unaiona kwa udogo gani, Mungu anaiona kwa upana. Wewe unachotakiwa ni kurelax mbele za Bwana na kujua ni namna gani unapaswa kuenenda katika hiyo nafasi. Utaifanya nafasi yako vizuri kabisa pale ambapo utamkaribisha Roho Mtakatifu akuongoze. Na utakuwa ni mtu wa tofauti. Mimi ninachoamini kila mmoja ameumbwa kwa utofauti. Yani hata kama ni manesi 100, lakini kila nesi ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama wafanyabiashara mko 100, 2000, lakini kila mmoja ana utofauti. Ninatamani sana kila mmoja angetambua utofauti wake. Na huu ndio ambao tunauita ukuu wa Mungu. Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti. Ninaposimama mimi hapa kama mtumishi wa Mungu na mtumishi Kole anaposimama hapa, kuna utofauti unaouona.
Na huo ndio unaoleta ukuu wa Mungu. Ni Yesu ametuita wote kuwa watumishi, lakini ametukirimia vitu tofauti tofauti ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kaa kwenye nafasi yako, usimkosoe Mungu. Kubaliana naye. Na kama hujui, piga magoti. Jana nimekwambia Mungu hayuko mbali, yupo karibu. Anachotaka ni upaze sauti yake, zungumza naye. Atakwambia wewe, mimi nimekuweka kwenye nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Usipingane na Mungu kwenye nafasi yoyote ile anayokuweka. Haijalishi ni nafasi ya namna gani, kubaliana nayo. Sasa hivi kuna watu wengi, mtu anaona utumishi wa Mungu sasa hivi ndio dili. Haujaitwa kwenye zile huduma tano, lakini mtu anaamka kwenda kusomea uinjilisti, anaenda kusomea uchungaji, anaenda kusomea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja mimi nikwambie kitu. Hivi vitu vya kusomea uchungaji, unabii na nini, hivyo ni vitu ambavyo yani kwa namna ya kawaida tu ni kwamba unaenda unapata tu elimu ya kawaida kama vile elimu hizi tunazozipata duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama unavyoenda darasani unasoma, lakini unaposoma sio kile kitu unachokisomea ndio utakachoenda kufanyia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapofika ofisini unaanza kufanyiwa training. Si wangekuajiri ukaanza moja kwa moja tu, kwa sababu umeshasoma huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Sasa kuna namna ambayo watu wanapingana na Mungu. Mungu anapokuita wewe kama ni mchungaji, hakikisha kama anakuambia mpaka akwambie ukasome, usilazimishe. Alafu unapoenda kusoma, jua unaenda kusomea nini, kwa sababu kuna vitu vingine hata sio vya kusoma, ni Mungu mwenyewe anaviweka. Yaani ni wewe mwenyewe ukae karibu na Mungu, hata usome vipi. Leo wapo watumishi wa Mungu wamesoma na ma PhD, lakini akiongea pale mbele za watu hamna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa sababu gani? Kaenda kwa namna ya mwilini, anaenda kutafuta elimu, lakini Mungu anamwambia wewe, kuna vitu unahitaji kutengenezwa na mimi, kuna namna ambayo nimekuweka, hebu kaa na mimi hapa tuzungumze, ujue ni namna gani unapaswa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na hichi kitu huwa napenda kuwazungumzia sana watumishi wa Mungu, kwa sababu ndio mambo mengi ambayo wanavurugikiwa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe ni mfanyabiashara, hizo training unazoenda kufanya, hizo elimu unaenda kufanya, hakikisha kwanza unakaa karibu na Mungu akufundishe juu ya business yako unayoenda kuifanya. Atakuongoza, hata kama ni sehemu ya kwenda kusoma atakuongoza, lakini kuna vitu ambavyo ni lazima ujue kabisa hivi vinatoka ndani yangu kulingana na ile nguvu ambayo iko ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Inasikitisha kwa sababu kuna watu mpaka jinsi ya kuongea, mtu anaenda kusomea jinsi ya kuongea, yani kuwa MC, yani awe anaongea anaweza kuwachekesha watu. Kuna vitu ambavyo ni automatically made from God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kwenda kusomea na ukaja hapa ukaburuza tu ukawa unaongea vitu havieleweki. Hicho kitu tunapaswa kuelewa. Mungu ana uwezo wa kutengeneza kinywa chako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha vitu vyako ambavyo vinakusumbua humu, ukajua kabisa kwamba kumbe mimi nimewekewa jambo hili na jambo hili. Sisi Mungu halitukataza kusoma habari zao, kwenda kusomea Biblia, na akatuambia nitawafundisheni mimi mwenyewe, na hata leo anaendelea kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sikwambii kwamba kwenda kusomea Biblia ni tatizo. Hapana. Lakini hakikisha ya kwamba Mungu amesema na wewe. Lakini unapoenda kule tambua tu kwamba kuna vitu ambavyo sio yani hata usomeje haviwezi kutokea, yani ni viko tu automatically, unatakiwa uvijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu ananiambia mimi habari ya utumishi, aliniweka chini na kuanza kunitengeneza.
Na nilikuwa nashangaa sana jinsi gani alivyokuwa ananitengeneza, kwa sababu ilikuwa inafika point ananiambia hata bali za kupiga magoti chini, na ananiambia nyosha mikono juu, nataka kutengeneza kinywa chako. Na nyoosha mikono juu, napiga magoti, na ninaweza nikakaa kwa muda mrefu ninatengenezwa kinywa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kinywa kinatengenezwa na najikuta naanza kuongea vitu yani ni kwa muda mpaka mdomo unasikia unachoka. Unamwambia Mungu basi nipe hata break kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Yeye anajua ni namna gani ametutengeneza. Na kwa sababu tumeshapita kwenye mazingira ambayo yalikuwa yananajisi nafsi zetu, yameharibu, yeye anajua ni namna gani anaweza kutulikava. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa niambie, hivi vitu ambavyo Mungu alikuwa ananifundisha mimi, ningeenda kusomea huko sijui ndio kama ni nini utumishi, ningeweza kukutana navyo hivi? Kwa sababu kanitengeneza mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Sio vya kusomea, ni unatengenezwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kujitambua ni namna gani Mungu ametuweka. Usishindana naye anapokuambia hebu acha kufanya jambo fulani, acha. Yeye anajua, anakujua, ndio amekutengeneza wewe, ndio amekuumba wewe, anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha unaitambua nafasi yako na unaisimamia vyema. Usishindane na ukuu wa Mungu. Tambua ukuu wa Mungu ni upi kwenye maisha yako na hakikisha unausimamia. Usishindane kabisa. Na pia kuna watu ambao wanashindana na ukuu wa Mungu kwa kuwaona wengine wametengenezwa tofauti au wametengenezwa vibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimuone mwingine katengenezwa vibaya, maana huyu ameumbwa na Mungu. Mungu ndo anajua huyu mtu nimemuumba kwa namna gani. Ukimuona na shida yoyote, hacha kumsema vibaya, muombee. Kama unaona ana mapungufu, muombee. Unapomsema vibaya, unaanza kumkosoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na kuna wale ambao wanapenda kusema watumishi wa Mungu vibaya. Haujui chochote, hauelewi habari za mtumishi huyo, haujui habari za huyo mtumishi, hau hata mfanyakazi wenzako, hau hata watu mnaokaa nao karibu. Unaanza kuwasema vibaya, huwafahamu, huwajui, hujawatengeneza, hauelewi, wewe unaanza kumsema vibaya. Unapingana na Mungu. Yaani hata kama unamjua, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unamjua, wewe haumjui zaidi ya Mungu anavyomjua. Maana yeye ndiye aliyemtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yes, kuna mtu anaweza akakuona leo, ananiona hapa mimi leo, anaanza kusema yule binti si hamna kitu. Yule alikuwa bangi tu. Haleluya. Usishindane na Mungu. Mungu ndo anajua huyu ni mimi ni nani. Mungu ndo anajua alinitengeneza vipi. Kwa hiyo usishindane naye. Na kuna makosa makubwa ambayo watu wanafanya ya staili hii. Kuna kipindi tulikuwa kwenye maombi, kuna watu ambao walikuwa tunafahamiana nao, lakini wakaanza kusema mambo mabaya juu yetu, wakawa wanasema vitu vibaya juu yetu. Sisi hatuna habari, hatujui chochote, lakini Mungu akatufunulia, na alipotufunulia tukasema tuingie kuomba toba kwa ajili yao. Tumeingia kuomba toba, Mungu akasema nani amewaambia muombe toba? Mimi nimewafunulia, sijawaambia mtubu kwa ajili yao. Hawa wameshanikosea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tumeingia tunalia, Mungu asamee.
Wasaidie warudi kwenye nafasi zao. Mungu anasema nimesema msiombe toba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kushindana na Mungu. Acha kushindana na ukuu wake. Tukaacha. Na sisi hatutaki kushindana na Mungu. Ametuambia tumeacha. Anajua yeye mwenyewe atafanyaje. Lakini hata baada ya hapo tukaendelea kusikia mambo mabaya na mabaya yanayoendelea. Lakini hamna namna. Mungu ameshasema tusiombee, tusiwaombee toba wala nini. Kwa hiyo hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Usishindane na ukuu wa Mungu. Andika ukuu wa Mungu katika uponyaji wa kiroho na kimwili. Ukuu wa Mungu katika uponyaji wa kiroho na kimwili. Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Isaya sura ya 40 mstari wa 29 mpaka 31 unasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukuu wa Mungu katika uponyaji wa kiroho na kimwili. Anasema huwapa nguvu wazimiao, yani ina maana kuna watu inafika wakati wanazimia mioyo. Rohoni mtu alikuwa na nguvu anaenda vizuri, lakini kuna kipindi anazimia kabisa. Na anazimia kulingana na matatizo au changamoto ambazo anapitia. Na jana tulikwambia unapopitia katika changamoto yoyote, tizama ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Unapotizama ukuu wa Mungu, kuna nguvu ambayo inarejeshwa ndani yako na kusimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao huwa wanafikiri labda kuna wengine ambao tayari wenyewe walisha quiver. Yaani mtu akiona mtumishi wa Mungu anajua huyu tayari, yani yeye huwa azimii, yani yeye waga ni, yani yeye tu muda wote anaongea na Mungu, hapitii changamoto yoyote. Na hapa ameshavaa na mkanda akapendeza, huyu atakuwa hapitii changamoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambieni watumishi wa Mungu wanapitia changamoto kuliko unavyofikiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wanaelewa ni namna gani Mungu amewatoa, ni wapi amewatoa na kuweza kuwasimamisha hapo walipo, wanaendelea kutazama ule ukuu wa Mungu kwenye maisha yao, na wanapopitia changamoto wanaendelea kumwamini Bwana. Ndio maana wanapata nguvu mpya ya kuendelea kusimama na kuendelea zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kinachotakiwa na kwa wewe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka uangalie ukuu wake kwenye maisha yako, au hujajiumba wewe. Hiyo pumzi unayoivuta, hivyo unavyotembea, huo ni ukuu wake. Ukienda kujiangalia kwenye kioo unauona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapopitia changamoto, nenda kwenye kioo kajitazame na uone ukuu wa Mungu. Alafu jipe moyo, jiambie kama Mungu ameweza kuniumba hivi, na hii changamoto ninayopitia itakwisha. Nitainuka tena, nitasimama tena. Anawapa nguvu wazimiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unasimama. Unapoona umezimia moyo, hakikisha unarudi kwenye nafasi haraka. Usilale hapo hapo. Anasema muongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anaweza kufanya. Umeishiwa nguvu, ana uwezo wa kukuongezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na kambi ya wahudumu. Na kwenye kambi wahudumu mko fiti? Jamani, mbona sisikizi sauti hivi, mko fiti?
Haleluya. Hebu simama nione jeshi la Bwana lilivyofiti. Haleluya. Hebu tuwapigie makofi. Haya, kaeni chini. Anasema umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Nimetoa mfano kwa wahudumu hapa, tumewasimamisha. Tulikuwa na kambi kwa siku 5 na walikuwa na mfungo kavu siku 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati katikati ya mfungo pale unaona jinsi gani mtu unaona muda wote huyu anaweza akadondoka. Macho yameshaingia ndani, yani anatembea anarudi nyuma anaenda mbele ajielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulishawafundisha tukawaambia kwamba Roho Mtakatifu anaweza. Unapomuita Roho Mtakatifu akutie nguvu, anakutia nguvu. Tumeshangaa kwenye kambi ya mwaka huu amekuwa tofauti kabisa. Mpaka mwisho tunawaambia haleluya. Tunaambia mwaka huu umejitahidi sana. Siri ni nini? Roho Mtakatifu amemuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna muda wanachoka, lakini wanapoita nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu anawawezesha. Si unajua kavu 5, alafu ujikuta unapenda kula. Yaani wewe muda wote chakula sio kile cha asubuhi, mchana na jioni. Wewe muda wote ukikutana na chakula mbele yako ni ukifunga unakuwa katika hali ngumu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ana uwezo wa kumwezesha mwanadamu kwenye namna yoyote ile. Sasa leo kuna watu hata kufunga masaa 12, mtoto mdogo anafunga. Mtu mzima mwambie, atakwambia utumbo wangu ulishaga katakatika huku. Daktari aliniambia umesokotana sokotana humu ndani. Kwa hiyo sitakiwi kuacha kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Oh, mimi na asas. Yaani nikikaa dakika chache bila kula, yaani natakiwa ninywe maziwa ya kutosha. Nikikaa dakika chache bila kula naweza nikadondokea njiani, itakuwa shida. Wewe unajua uwezo wa Mungu, unajua nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa na asas na saizi wanashuhuda, wanafunga na bado wanatembea na nguvu za Mungu ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha usikae ukazimia na kuona basi mimi ndo nisha maisha yangu ndo hivi, kilo nimeshashuka, ndo unakaa hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akisha kuwa wabaridi basi, yani mimi nisha, yani maombi siombi tena, yani sijui ninaishije. Amka. Mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu. Fanya maombi ya kujilazimisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kujilazimisha huko kitandani, wewe omba. Haleluya. Amua kwanza kutoa kamguu kidogo kidogo, unasogeza kwenye kitanda kidogo kidogo mpaka kanashuka chini. Huo wa kwanza. Unaendelea, Yesu, Yesu nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Huku kama una mawazo ya kwenda toilet humo humo unachanganya, unashusha na huu mwingine una kidogo kidogo unashuka. Yesu nitie nguvu, Roho Mtakatifu. Unamuita Roho Mtakatifu kwa imani. Unaenda toilet unanawa uso. Unanawa uso. Roho Mtakatifu nitie nguvu, nitie nguvu. Unarudi, unapotoka toilet unarudi. Usirudi kitandani ukalala. Piga magoti pale kwenye kitanda chako. Haleluya. Piga magoti. Anza kuomba tu kidogo kidogo. Dakika 5 muombe Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji nguvu zako. Nahitaji kurudi upya. Nahitaji kusimama. Nitie nguvu Bwana. Kidogo kidogo unaweza kushangaa una recover in a minute. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anawapa nguvu. Wakati tuko Manyara, tulitoka Manyara. Wakati tuko Manyara kulikuwa na upepo. Kwa hiyo tulikuwa na vifu na nini? Kikohozi, vifua vinabana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Na wakati tunasimama madhabahuni, mimi nilikuwa yani nasikia mpaka hapa pa. Yaani kuna muda unaongea mpaka unasikia maumivu. Lakini ndani yangu mimi kwenye habari ya magonjwa nishaga jisemea ni mimi ni mzima. Yaani Mungu alishanikomboa.
Siko huko kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunarudi jioni tumemaliza ibada, nikawa nimechoka. Nikamwambia mtumishi, ngoja nipumzike kidogo. Jinsi ninavyojisikia nipumzike kidogo, taamka. Tukaingia nikapumzika kidogo. Lakini wakati nimepumzika bado namuitia Roho Mtakatifu azidi kututia nguvu, anitie nguvu. Nilishangaa nimenyanyuka kitandani, nguvu hata sijui zimetoka wapi. Tulipoanza maombi, maombi yalikuwa na nguvu kweli kweli ule usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwingine anasema Mungu anajua tu jinsi ninavyojipitia sasa hivi, hii hali ninayoipitia Mungu anajua tu. Ngoja nikirecover nitaanza upya. Ngoja tu nilale, Mungu unajua tu hii situation nilionayo, mafua yamenibana. Nyanyuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuu wa Mungu uko na wewe. Mungu anawapa nguvu hata wasiokuwa na uwezo. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Vijana watazimia na kuchoka, hajasema wazee. Amesema vijana watazimia na kuchoka. Anajua tu vijana wanazimiaga na kuchoka, wakianza kutafuta mume na mke, yani inafika wakati wanazimia na kuchoka, yani hataki kusikia habari za kumtumikia tena Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo haupaswi kuzimia, unapaswa kuendelea. Haleluya. Songa mbele, mngojee Bwana, vumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na wanaume vijana wataanguka. Yaani yeye kwa wanaume ndio amemalizia kabisa, wataanguka. Hajasema wanawake. Hivi ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema na wanaume vijana wataanguka. Kwa hiyo kuna namna ambayo wanaume vijana wanaanguka na wanakuwaga na stori nyingi wanaume, ndio maana mpaka wanaanguka. Mtu anakuambia yani leo nimelala na wadada 5 kitanda kimoja. Haleluya. Yaani mpaka anaangukia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Anasema sisi wanaume unajua tumeumbwa na mazingira ambayo kidogo yanaleta shida. Mungu amesema wapi? Amesema wapi kwamba mwanaume umeumbwa na mazingira yani kwamba mimi nikikaa bila mwanamke kwa ndani ya sekunde 5 hali inakuwa kidogo haiko sawa. Nikimwona mwanamke hapo lazima kitu hali yangu inabadilika. Wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mwanaume unatakiwa kusimama imara. Hakikisha unavumilia na kumtumaini Bwana. Mngojee Bwana. Umeomba maombi yote ya kutaka mke mpaka sasa hivi hajaleta, tulize hizo hisia. Wakati wa Bwana ukifika zitainuka. Haleluya. Hakuna kinachomshinda Mungu, hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wapo wanaume ambao wameokoka na kana najiuliza, hivi mimi ningekuwa nimeokoka toka kipindi kile cha nyuma, jamani ningekuwa na maisha gani mimi? Wapo wa baba sasa hizi wa staili hiyo. Kama ameweza sasa hivi kuhimili haya maisha, ina maana toka huko nyuma angeweza. Kwa hiyo hakuna linalomshinda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha unaendelea kumngojea. Mke wako mzuri anatengenezwa, anawekwa sawa, ajue kupika, asije akakupikia ugali mbichi ukamfukuza huko ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dada mnatengenezwa kwanza sasa hivi. Maana kuna wadada wengine mambo ni mengi. Uvivu umewajaa, mtu kupika hawezi, kutandika kitanda, naamka asubuhi kitanda kiko ovyo. Huko unapiga maombi tu, Yesu mvute, mvute. Kwa hiyo kitanda kinafanywaje sasa hapa? Alafu anaenda anatafuta shuka la dark blue, yani lisije likaleta shida sana, likikaa hata wiki nzima hamna shida. Shuka la maroon linawekwa hapo. Lekundu kama la wa kule unaweka hapo. Unajua mimi napendaga sana mashuka, yani rangi ya dark blue mimi inanivutia. Inakuvutia wapi? Uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wadada tupo tunaotandika Wapo. Mngojee Bwana. Haleluya. Haleluya. Endelea kumngojea Bwana. Mungu anawatengeneza. Lakini huo uvivu uishe. Uvivu ufanye nini? Alafu anza kuamka sasa hivi, anza kutafuta mashuka meupe. Hayo dark blue. Unajua wakaka ndio wanatandikaga mashuka dark blue. Hata akilala hajatandika sawa tu yeye. Akilala akiamka na magodoro kichwani hamna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda katafute mashuka meupe. Anza kuwa msafi. Sio msafi hapa, huko ndani hapaeleweki. Haleluya. Alafu huko Yesu, mimi umenisahau. Umenisaulia wapi Yesu? Yesu nakuita. Yesu anakuambia wewe subiri. Shuka ile la dark blue. Unaenda wapi? Haleluya. Single ladies. Rafiki yenu anaambia wewe.
Kabadilisha hayo mashuka ya dark blue.
Anasema mbadilishe mashuka ya dark blue jamani, mnamwaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa imagine kaka anashuka dark blue. Akija kwa dada naye anavaa dark blue. Humo ndani kutakuwa na hali gani? Fukuto lile la ndani linakuwaje mle? Yaani akiingia ndani anakutana na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wadada tubadilike. Wakaka tubadilike. Yaani neno liko wazi, anasema na wanaume vijana wataanguka, bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Kwa hiyo wanaume, hebu hakikisha unasimama na Yesu wako. Usijiwekee condition mkikutana kwenye makundi, ah, wewe umeokoka nini? Si wapo wanawaambia umeokoka nini? Kwa hiyo utakaa hivyo hivyo mpaka Yesu mpaka Yesu arudi, wanasemaga. Mpaka Yesu arudi unakaa unavumilia tu. Mwambie anavumilia mpaka ashuke. Akishuka najua anashuka na kitu kizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anakuwa amesha kuandalia dada mrembo ambaye anajua kupika, ambaye sio mvivu. Ataamka asubuhi akuandalie maji vizuri, aandae kila kitu vizuri, akuite sweet darling, akusevu kwenye simu vizuri. Sio Baba John au Baba Jack. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mbaya, lakini si mazoea tu mmeseviana, si ndio? The wives. Mmewasevu wakina nani? Darling. Wacha. Mwingine kaseviwa hivyo hivyo. Jina John. Nani? James. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha una imani na safari yako. Kuwa na tumaini na huyu Mungu aliyekuumba. Usifikiri amekusahau. Kwenye namna yoyote ile usiruhusu maisha ya kurudi chini. Unapojiona unaanza kushuka kushuka, hakikisha haraka unainuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka haraka. Siku ya kwanza umeona leo sijaomba, kesho yake usiendelee na staili hiyo. Amka kesho, omba, soma neno. Inawezekana kabisa. Na wakati mwingine unapoona nimezimia, amka, funga hata siku ngapi, unajiombea kurudi tena, kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5 unasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa na makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, Amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nataka utazame ukuu wa Mungu katika uponyaji wa kimwili. Haleluya. Unapitia changamoto yoyote ya kiafya, kumbuka ya kwamba Mungu Kristo Yesu ameteseka kwa ajili ya kwako. Amepigwa ili wewe upate uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote ile, mtazame yeye aliyepigwa msalabani ili wewe upate kupona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usirelax na kuona mimi ndio mwisho wangu, nakaribia kufa. Yaani kama kwenye hichi kipindi cha COVID jamani. Yaani mtu kamafua kwa mbali, kwa mbali, simu zitapigwa 10, yani mpaka unajiuliza kuna emergency gani hapa? Yaani nasikia hali ambayo sio, sielewi. Sijui watumishi, nahitaji maombi yenu, nahitaji maombi yenu, naona nakaribia kufa. Wewe. Yaani mafua tu, wengine wako kwenye koma na miaka na miaka hawajafa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha una imani na Kristo Yesu. Hakikisha una imani na huyu Yesu aliyekufia msalabani. Unapokutwa na changamoto yoyote ya kiafya, wewe jitamkie, mimi natamka uponyaji. Mimi ni mzima. Mimi huwa nakaa najiuliza, kipindi ambacho sijaokoka nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya kiafya sana kweli. Na wakati nasoma shule, kuna kipindi nilipata TB. Mnaelewa TB, si ndio? Niliugua mpaka nikawa na kilo 25. Yaani kilo ya mtoto, nilikonda sana. Kawa kimbamba. Yaani upepo ukipiga, kuna siku nakumbuka upepo ulipiga, alafu kwa pembeni kulikuwa kuna kijiwe kimewekwa pale. Kulikuwa kuna kitu hivi. Yaani upepo ulipigwa nikajua hapa na yani naona nadondoka, nadondoshwa na upepo. Kwa jinsi nilivyokuwa nimekonda nimeisha. Lakini nikashikilia lile jiwe likanisaidia, likanipa support. Yaani nilikuwa ninakohoa damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shuleni pale madaktari wakawa wameniambia, unaporudi shule waambie wanafunzi wenzako hauruhusiwi kukaa nao karibu wala kushare nao vyombo. Mimi nilipofika nikawaambia, jamani, nimeambiwa tutengane, kila mtu akae mbali na mimi. Uzuri wale watu walikuwa waelewa, wakaniambia sisi hatutengani na wewe, tutakula hapa hapa, tutakaa hapa hapa hivyo. Na wakawa wananihudumia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa nimekonda nimeisha kwa muda mrefu, kwa miezi kadhaa. Yaani mpaka wazazi wanakaa wanatafakari, hichi ni kitu gani? Na wengine wakawa wamesha ajenda zikawa zimeshapelekwa pale shuleni. Wengine wakaanza kuita, huyu ana ugonjwa huu, huyu ana ugonjwa huu. Unajua mtu akiumwa TB kuna kuwaga na perception nyingi vichwani. Huyu ana ugonjwa huu, anasumbuliwa na hiki hivyo. Lakini namshukuru Mungu, hapo sijaokoka. Nilikuwa naomba, japo naomba sijui naomba nini, lakini naomba. Namshukuru Mungu niliweza nikarecover. Na leo niko hapa, niko fiti tu, afya iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia kwa sababu gani? Leo kuna watu wanaweza wakawa wanaumwa TB. Yaani maisha yake anaona ndio yameisha. Mtu akisikia TB, huo ugonjwa. Yaani wewe ndio basi. Yeye, mtengeni, mtengeni, kaeni mbali na yeye. Unamjua Mungu amemtengeneza kuwa nani huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndani yangu, pamoja na kwamba nilikuwa naumwa, mtu anaweza akaniona kwa namna yoyote ile, anasema labda na pengine huyu anakaribia kututoka, lakini sijawahi kuumwa nikawaza kwamba muda wote anakaribia kuondoka. Yaani mimi naumwa, lakini najua ndani yangu bado naishi. Na hapo sijaokoka. Sasa nataka nizungumze na wewe leo, pengine umeokoka, alafu unauma kidogo, unaanza kusumbuliwa. Unasahau ile nguvu ya Bwana ambayo amekufia pale msalabani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuishi maisha ya hofu. Acha kuogopa kwa sababu ya ugonjwa kidogo tu, tatizo dogo tu. Yaani kuna mtu mwingine anaondoka duniani kwa sababu ya hofu. Ameugua jambo dogo tu ana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi nimeugua period, wadada mnaelewa. Yaani hiyo ilikuwa ni ugonjwa kwa sababu ilikuwa ni non stop kwa miezi mingi. Na kwa siku moja ninaweza nikatumia zile packet zaidi sijui hata ya ngapi. Yaani ndani ya masaa nimeshabadilisha packet hata sijui ngapi ndani ya masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nashindwa hata kuingia darasani kwa sababu nikikaa darasani siwezi, nitakuwa tu ni mtu wa kutoka nje kwenda kubadilisha, kutoka nje kwenda kubadilisha. Kwa hiyo ilibidi nirudi nyumbani kwenda kufanya check up, kuangalia ni nini. Na nilikaa kwa muda. Bado kuna wanafunzi wengine wakati, yani ilikuwa ni shughuli. Kipindi kile naumwa TB wakawa na perception huyu anaichi. Nilipopata hili tatizo ni hapo hapo. Yaani nimetoka kuumwa TB, nimekaa muda si kidogo nikapata hilo tatizo lingine. Bado wakaanza, he, huyu naye ujauzito sijui nini. Yaani watu wanakuwaga na mambo ya ajabu, mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini bado pamoja na kwamba nilivyokuwa naumwa vile, nikarudi nyumbani na kupata matibabu vizuri, na Mungu mwaminifu akanisaidia nikaweza kurecover, na leo niko mahali hapa, niko fiti, sisumbuliwi na hilo tatizo kabisa. Ninataka nikwambie kwamba wewe ambaye unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakikisha unamwamini kweli, kwa sababu yeye ana nguvu na anaweza. Yeye ni mponyaji, hakuna anayeweza kuponya zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Acha kusumbuliwa na unakuwa na mashaka na hofu. Umepata tatizo kidogo, oh, nasikia kama pum pum pum. Acha, kataa hizo hali. Kataa kabisa. Mwingine homa mpaka anaenda kulazwa, yaani kichwa kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jana niliwaambia kuna namna ambayo mwili unakubaliana na kile unachokipeleka ndani yako. Yaani ukishaanza kusikia baridi na ukakubaliana nao unakubalika, yaani unaenda unapita mpaka kwenye nyayo. Unapita mpaka kwenye hizi. Unaanza kujisikia mwenyewe hali sio hali, najisikia hofu, najisikia magonjwa hivyo. Lakini Mungu anataka tutambue ni jinsi gani ana nguvu. Kataa magonjwa kwenye maisha yako. Jitamkie uzima, jitamkie afya. Bado una mambo mengi ya kufanya hapa duniani. Bado una kazi nyingi ya kufanya. Ondokana na hizo hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni tatizo la namna gani, mwamini Bwana. Andika Mathayo 8:14-17. Zaburi ya 103 mstari wa 3, andika, utakwenda kusoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuu wa Mungu katika mambo yaliyoshindikana, yaani yasiyowezekana kwa mwanadamu. Mungu anataka ajulikane kuwa kile unachofikiri kimeshindikana kwake kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 18 mstari wa 27 anasema, akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anachotaka ni utambue ukuu wake kwenye kile ambacho unafikiri kimeshindikana. Anasema ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile unachokiona kimeshashindikana kwako, Mungu anakuambia kwake kinawezekana. Anachotaka ni kuendelea kumwamini yeye, ni kuendelea kumtumainia yeye. Hakikisha unakuwa na uvumilivu. Na hili ndio tatizo.
Watu wengi hatutaki kuwa wavumilivu, na kuna namna ambayo huwa unajitahidi kuvumilia, unapokaribia kufika mwisho uvumilivu unakata. Yaani pale unapokaribia kuwin, kushinda, uvumilivu wako unaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha unapovumilia, vumilia mpaka mwisho, mpaka ukipate kile kitu. Kuna mtu mmoja alienda Musoma. Si mnapafahamu Musoma? Alienda Musoma kutafuta machimbo. Haya, anatafuta dhahabu. Na alipofika Musoma akapata shimo. Kachimba dhahabu, anachimba dhahabu, kachimba dhahabu. Ndani yake akapata dhahabu chache sana, yani hakupata kulingana na kile alichotegemea. Amechimba, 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 akapata ndogo, akakata tamaa. Akauza lile shimo, akamuuzia mtu mwingine. Alipomuuzia yule mtu mwingine akalinunua. Yule mtu alichimba kidogo tu pale alipokuwa ameachiwa, akakutana na dhahabu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yule aliyekuwa amechimba kidogo, aliyekuwa amechimba akaishia njiani, aliposikia mwenzake amepata, akarudi anamwambia naomba shimo langu. Huyu akamwambia nakupaje wakati umeshaniuzia, hii ni mali yangu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio story, ni kweli. Akamwambia nakupaje wakati hichi kitu umeshaniuzia, hii ni mali yangu, na ilikuwa imebakia kidogo tu. Kwa hiyo alikosa uvumilivu. Yule mwingine akapata mali nyingi mno, akarudi na yeye ndo alikuwa ndo wa kwanza kutafuta lile shimo. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wavumilivu mpaka tuhakikishe tumekipata kile tunachokihitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, usiishie njiani. Endelea mpaka uhakikishe unakipata. Na ndio maana tunapokuambia huwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika wa kile unachokitarajia. Unatarajia nini? Hakikisha unakuwa na imani nacho mpaka pale umekiona, umekipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unapoingia kuomba kwa imani, unaomba huku unatarajia jambo fulani. Kile unachokitarajia hakikisha unakiomba mpaka ndani yako unasikia nimekiona, nimekipata. Ndio maana tunakwambia unapoingia kuomba, ona kile unachokiomba. Jione nimepata kazi yangu, niko ofisini. Unapofikia point umepata amani au umekiona kwenye ulimwengu wa roho, tayari ndani yako mimba imetungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda tu wa ile mimba kuzaliwa. Haleluya. Yule mtoto kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimba inakaa kwa miezi 9. Unakaa unazunguka na tumbo lako, si ndio? Unasubiri nini? Kuna kitu unakitarajia humu ndani. Miezi 9 unakitarajia. Na kuna wengine wanakaaga hadi mwaka. Si wapo? Wale watoto wanazaliwa na nakwambia mimi huyu mtoto nimemzaa, nimekaa naye tumboni miezi 12. Lakini kwa kawaida tumboni unakaa na mimba kwa miezi 9, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile unachokiomba mpaka uhakikishe kimeshatungwa, umekiona tayari. Na unapokiona ingia kumshukuru Mungu. Hakijatokea kwenye ulimwengu wa mwili, lakini tayari kimetungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoendelea kumshukuru Mungu, unajua kwamba it's just the matter of time, kuna muda kinazaliwa. Haleluya. Kwa hiyo endelea kumvumilia, endelea kuwa mvumilivu. Unapoendelea kuwa mvumilivu, ina maana una uhakika na kile unachokitarajia, una uhakika na Yesu yule unayemwamini, kwamba kuna muda tu utafika, iwe ni miaka 2, iwe ni miaka 3, iwe ni wiki, iwe ni mwezi, iwe ni miezi 9, kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anataka tuwe wavumilivu, tuendelee kumngojea, atatupaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiishie njiani, usikate tamaa. Endelea. Endelea kumtumaini Bwana. Mwingine anaonyeshwa kitu na Mungu, maisha yake jinsi atakavyokuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaonyesha mwisho kabla ya mwanzo. Na pengine anaweza asikwambie hivi vitu vitatokea ni lini. Kitu anachotaka ni upambane, kuwa na imani na matumaini na yeye mpaka wakati utakapodhihirika, vile vitu vitakapodhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikurupuke tu na kesho nataka kuamka, Mungu amenionyesha jamani, mimi nina jumba kubwa, mimi na gorofa. Yaani unafanyaje sasa? Unafanyaje hilo gorofa kesho asubuhi umeamka unafanyaje? Unalipataje? Haleluya. Anachotaka anajua ni njia gani atakupitisha mpaka kulifikia kwenye lile gorofa. Na wakati anakupitisha anataka ukuu wake udhihirike. Kwa hiyo usitumie nguvu zako, usitumie akili zako. Ndio maana unakutana na vikwazo, changamoto, anataka kuambia pambana, endelea kunyamini. Unapoendelea kunyamini, ukitoka kwenye changamoto ya kwanza una shuhuda umeitengeneza. Kwa kweli nimemwona Mungu, nimepita hapa, Mungu kanivusha. Unaenda kukutana changamoto ya pili, unaendelea kumwamini, unaendelea kuomba, unaendelea kupambana, unavuka ta. Ndio unaendelea kwenye kile alichokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sio Mungu amekuonyesha unafufua wafu kesho unaamka. Ni Mungu kabisa alinionyesha unaenda hospitali, huyu amekufa. Mungu alinionyesha mimi ni mfufuaji. Katika jina la Yesu ninafufua, ninafufua, ninafufua mpaka asubuhi afufuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuonyesha mwisho kabla ya mwanzo. Anajua ni njia gani unatakiwa kupita wakati unaendelea kumngojea yeye. Anajua ni wakati gani ambapo kile kitu alichoweka ndani yako kitaanza kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Usichoke. Usikate tamaa. Usiishie njiani. Endelea kumtumaini yeye. Na kumbuka tu ya kwamba hakuna kinachomshinda yeye. Yote yanawezekana. Ukuu wa Mungu katika mawazo. Yeremia 29:11. Ukuu wa Mungu katika mawazo. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia 29 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9 unasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utambue ukuu wake kupitia mawazo anayoyaweka ndani yako. Mungu anazungumza na sisi kwa namna ya mawazo. Anaingiza wazo ndani yako. Na ninakwambia mawazo ya Mungu siku zote yako juu zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu siku zote sio ya kawaida. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini pale unapopata mawasiliano na yeye. Lazima utasema hili wazo sio rahisi mimi kuliwaza kwa akili zangu. Hili wazo limekuja kwa namna tofauti, hili ni wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambayo utakaa wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo unakaa na kuwaza. Yaani kuna mawazo yanapita mpaka wewe unasema kwa akili zangu hili sio wazo la kawaida, nisingeweza kuliwaza. Hili wazo limetoka juu. Haleluya. Ndio maana anasema mawazo yangu yako juu zaidi. Ina maana mawazo yake sio ya kawaida. Wewe unawaza hapa, lakini yeye anawaza juu ya kile unachokiwaza. Kwa hiyo anataka umtafute, ujue ni namna gani mawazo yake yalivyo juu zaidi. Mimi wakati Mungu ananifundisha habari ya utumishi, nilikuwa wakati naomba, nimekwambia alikuwa ananitengeneza kwa njia mbalimbali.
Kuna kipindi alikuwa ananitengeneza kwenye brain hapa, kwenye kichwa. Akawa ananiambia kaa, piga magoti, natengeneza kichwa. Na wakati anatengeneza kichwa nilikuwa najiona yani humu kichwani vitu sio vya kawaida. Mambo yanayoingia sio ya kawaida. Kwa namna ya kawaida sijawahi kuwaza hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa najua kabisa ni kitu gani ambacho kinaingia ndani yangu. Sio cha kawaida, hichi ni nguvu ya Mungu ambayo inatiririka humu. Haleluya. Na ninakwambia nilikuwa nakiona kichwa kinakuwa kipana, kimetanuka, yani ni kikubwa kuliko kawaida. Yaani ninasikia uzito usio wa kawaida kwenye kichwa. Nikisema uzito sio kwamba uzito wa uzezeta. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanaomba mpaka unafikia hatua umezama, umeingia ndani, umeenda deep. Unaelewa? Kuna wakati unasikia yani hali sio hali. Yaani nguvu unayosikia sio ya kawaida. Mungu anataka kudhihirisha wewe, nielewe mimi sio wa kawaida. Kwa hiyo na mawazo yake yako hivyo hivyo, sio ya kawaida. Wewe unawaza asubuhi nataka 1000, 2000. Mungu anakuambia mimi sikuwazie 1000 na 2000 wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unatambua mawazo yake. Anasema mawazo yake ni mema. Usikae ukafikiri mawazo yake ni mabaya mbele zako. Singles, si ndio mnawaza hivyo? Yaani Mungu mimi sijui unaniwazia vitu gani? Yaani mpaka sasa hivi naishije ishije? Tunawatolea mfano sana kwa sababu ndio mnavurugukiwa huko njiani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nashangaa. Eti kuna kuaga tu na makungwi wa wenye ndoa. Hamnaga makungwi wa hawa ambao ni singles. Hao ndo sisi. Haleluya. Kungwi wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hewa waweke sawa ili muweze kujua ni jinsi gani Mungu anawapeleka wapi. Mungu anataka muende wapi. Haleluya. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Litambue hilo. Tambua kabisa kwenye maisha yako. Na jana ndio maana nikakutolea mfano. Mimi nilishajichomeka cha kwa jamaa, najua ndio mawazo ya Mungu, alafu nakwambia wakati nakutana na huyu kijana nilikuwa navuta bangi, akanisaidia saidia. Akikutana na navuta sigara napiga pa. Siku moja nimekaa ndani nasema ni wewe Mungu tu kakuleta kwenye maisha yangu. Yaani wewe. Yaani huyu ni Mungu wewe. Mungu ananiambia wewe huyu sio wako, toka hapo wewe, mimi nimekuita wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo hapa mnakaa na kusema yani ukikutana naye yani ni Mungu. Yaani haujaja kwa bahati mbaya, ni Mungu kabisa, ni Mungu wewe, una uhakika? Haleluya. Una uhakika? Yatambue mawazo ya Mungu. Haleluya. Tambua mawazo ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Yaani natamani uelewe hilo. Ndio maana nakwambia mimi niko pale najua haya ni mawazo ya Mungu, kumbe hamna kitu pale. Mungu ananiwazia mawazo yaliyo juu, ndio niko hapa leo. Na bado kuna makubwa yanakuja mbele. Remashakatora pakatosia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua ni jinsi gani Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Usikae na kurelax, wewe umekaa tu unajua yani mimi humu ndani akili yako, yani wewe unawaza vya kwako vya kwako vya kwako. Kaa kwenye utulivu, mwambie Mungu natamani kujua mawazo yako. Roho Mtakatifu, nakupenda na kutumainia wewe, na imani na wewe. Wewe ndio msaada wangu, ndio msaada tulioachiwa, hakuna mwingine. Naomba unisaidie. Natamani kujua mawazo yako. Natamani kujua natakiwa niende wapi sasa. Natamani kujua ninatakiwa nifanye nini kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusema na Roho Mtakatifu wakati wote. Jifunze. Utamshangaa Mungu. Ukuu wa Mungu katika kufufua. Marko 16 mstari wa 6 unasema, Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yohana 11 mstari wa 25 mpaka 44. Yohana sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 44. Unasema, Yesu akamwambia, mimi ndiwe ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa basi, hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukuu wa Mungu katika kufufua. Yesu ana uwezo wa kufufua chochote kile ambacho kimekufa kwenye maisha yako. Jambo lolote lile ambalo limekufa kwenye maisha yako, Yesu ana uwezo wa kulifufua na likarudi kuwa jipya. Haijalishi lilikuwa linaonekana limekufa kwa namna gani. Kuna watu ambao wameshazimia mioyo kulingana na biashara zao kufa, lakini ili mradi unatambua kwamba hiyo ni nafasi ambayo Mungu ametaka uwepo mahali pale, jua ya kwamba Yesu ana nguvu ya kufufua hiyo biashara. Tambua ya kwamba Yesu ana uwezo wa kufufua kazi yako. Yesu ana uwezo wa kufufua huduma ulionayo. Yesu ana uwezo wa kufufua magonjwa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tumeona ni kwa namna gani ambayo ameweza kumfufua Lazaro. Ni jambo gani ambalo ni zito na gumu ambalo linaweza kumshinda yeye na asiweze kufufua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokitaka ni imani yako. Ni imani yako. Na ndio maana alimwambia yule Martha, anamwambia Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Anachotaka ni imani. Imani yako kwake umeiweka wapi? Hakikisha unamwamini 100%, yani over.
Mwamini. Ana uwezo wa kurejesha kitu na kuwa kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unajua, kwa mfano mimi, kuna wengine walikuwa wameshaona maisha yangu ndio yameshaisha, ndio basi tena. Mimi mvutaji bangi leo nimefanywa kuwa mpya, nimefufuliwa. Haleluya. Nasimama leo nazungumza utukufu wa Bwana, nazungumza ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliniona nimeisha, waliniona nimekwisha tayari, nimesha kufa, maisha yangu hayaendelei tena. Ndio maana nakwambia hata unapomwona mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili, muombee, tamka neno tu la uzima ndani yake. Usimuone ndio mwisho wake. Kuna namna ambayo Yesu anaweza kufanya jambo kesho na kesho kutwa ukamwona ni wa tofauti kabisa, na watu mpaka sasa tunawashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako tambua ya kwamba kwa namna yoyote ile, ninapokuwa na imani, Yesu ana uwezo wa kufufua jambo langu lolote lile lililokufa na kuliweka na kulirudisha kwenye nafasi. Iwe ni ndoa imekufa, Yesu ana uwezo wa kuirudisha. Haleluya. Haijalishi ni miaka mingapi, ili mradi unamwamini yeye, tambua ya kwamba anaweza kuirejesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anairejesha kwa upya kabisa, na amani na furaha na upendo. Lazima umwamini. Yeye ndiye alikuwepo kabla ya kuumbwa dunia hii, yupo mpaka sasa na atakuwepo milele na milele. Kwa nini unaacha kumwamini yeye? Ni nani unayemwamini zaidi yake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unaweka imani yako kwake na utambue tu nguvu ulionayo ndani yako, jinsi gani una uwezo wa kuamuru jambo na likatokea. Jana tumeona kwenye ukuu wa Mungu katika neno ya kwamba unapotamka neno, unapokiri neno positive linatokea. Tuliona kwa jinsi gani ambavyo kutoka uumbaji kwenye Mwanzo 1:3 Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo una namna ambayo unatambua kuna nguvu ndani yako. Unapoamuru jambo, unapofufua jambo kwa imani linatokea. Haleluya. Tamka, ninafufua kazi hii, ninafufua jambo hili, ninafufua hiki, ninafufua ndoa yangu, ninafufua maisha yangu. Tamka kwa imani. Haleluya. Yohana 14:12 nasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye aniaminie mimi, Kristo Yesu, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nani anayefanya kazi ndani yako? Ni Roho Mtakatifu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu ndio anaye uwezo wa kufufua. Ndio maana tunakwambia kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu wengine hawaelewi, yaani mtu akisikia Roho Mtakatifu anamuona kama labda yeye ni watatu hivi, kwa hiyo nguvu zake sio sana. Haleluya. Mimi wakati nafanya maombi ya prayer marathon, mtumishi alikuwaga ameandika katibu Roho Mtakatifu. Alikuwa nini? Ni error. Spelling errors. Kwa mimi wakati naingia kwenye maombi sijui sasa, si unajua ndio unakulia wokovu. Nikiingia kwenye maombi nipo katibu Roho Mtakatifu. Katibu Roho Mtakatifu. Kumbe natakiwa niseme karibu Roho Mtakatifu. Mimi nasema katibu Roho Mtakatifu. Ndani yangu najua Roho Mtakatifu ndio katibu. Mungu mwenyekiti. Yesu. Roho Mtakatifu ndio katibu. Niko sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa anashuka. Na mimi nakazana katibu Roho Mtakatifu. Katibu Roho Mtakatifu. Anashuka, anaanza kuniongelesha. Nimeipatia katibu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambayo tunafikiria Roho Mtakatifu labda ana kiwango chake sijui cha ngapi. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. You should know that. Yaani ni lazima ulielewe hilo. Hakuna anayefanya kazi ndani yako, ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio anayeamrisha jambo na linatengenezeka na kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha una ukaribu na yeye. Jenga urafiki na yeye. Kuna raha sana. Kuna raha mno. Yaani mimi nikisikiaga naitwa Beatrice, Roho Mtakatifu. Wow. Alafu zamani nilikuwa namuita katibu. Anaita Beatrice. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na ukikaa na mtumishi hapa, yaani anajua kumlemba Mungu jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka unatamani Mungu akisema Beatrice na Kole. Yeah. Baba, darling baba, darling father. Na mimi hapo hapo ni oh sweet Jesus, sweet Lord. Nifanyeje sasa mimi niwe tu ni mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, lazima na wewe uvutane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaitwa na Roho Mtakatifu anakuita Janet. Hey, unataka kuniambia nini tena? Usije kuniambia nikaenda kuombea wagonjwa. Yaani hutaki kunapingana na sauti. Tuendelee na shughuli zetu rafiki yangu. Huku unajua kabisa unaitwa John. Niko busy. Kompyuta iko hapa. Uko busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndio anayetenda kazi. Roho Mtakatifu ndiye anayefufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga urafiki na yeye. Jenga ukaribu na yeye. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anaanza kutenda kazi, na unatakiwa kumuomba akae juu yako, awe pamoja na wewe, atawale. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na ushirika na yeye. Usimweke pembeni. Ndio maana nimekusomea hili neno kwamba wewe una uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Hili ni Yesu amesema. Amesema mwenyewe. Anasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo Yesu amefanya, kwa sababu aliyeko ndani yako ndiye ana nguvu ya kuvifanya hivyo vitu. Kwa hiyo usijione wewe ni wa namna gani tu tofauti, yani kwamba hichi kitu sikiwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Andika ukuu wa Mungu katika mapito. Wafilipi 4:11 mpaka 12. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Unasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Haleluya. Si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiriwa, yani kudhalilishwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuu wa Mungu katika mapito. Kuna namna ambayo Mungu anatufundisha, na unapopita katika mapito ni mafundisho Mungu anayaachilia. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema sio kwamba anasema haya kuwa nina mahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiriwa, kudhalilishwa. Tena najua kufanikiwa. Haleluya. Kuna wakati unapitia maisha mazuri, unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Kuna wakati unapitia maisha machungu. Haleluya. Haya ndio anayoeleza Paulo. Anataka ujue. Haleluya. Tambua ukuu wa Mungu pale anapokufundisha. Kwenye mapito unayoyapitia, tambua ukuu wake. Usitegemee wewe kila siku tu utakuwa ni mtu wa maisha mazuri tu, furaha tu, amani. Kuna namna ambayo Mungu anakupitisha ili ujifunze. Na kuna wengine mnajifunza ili kuwa shuhuda, kuwaweka sawa wale wanaokuja huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anasema tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unapungukiwa, kuna wakati unakuwa navyo. Mungu anataka utambue ukuu wake. Jua ya kwamba yuko na wewe katika hatua zako zote. Kuna watu mtu akishafiwa na ndugu yake, baba, mama, mme, mke na watu wengine wa karibu yako. Yaani una mwingine ndio basi kabisa maisha yake ndio yameishia hapo. Yaani baba yangu mimi ndio alikuwa ananisaidia. Baba yangu mimi ndio. Unamkosea Mungu sana. Haleluya. Mno. Unamkosea Mungu sana. Mungu ndiye aliyemuumba baba yako. Mungu ndiye aliyempa uwezo baba wako wa kukusomesha na kufikisha hapo ulipo. Nenda kamlilie Mungu, mwambie Mungu nakutumainia wewe. Najua hata baba hizi pesa alizokuwa nazo, hii uwezo aliokuwa nao, hakuwa nao kwa nguvu zake. Ni wewe ndio uliyempatia. Kwa hiyo natambua hata mimi utaweza kunipatia, sijui ni kwa namna gani, lakini nakutumainia wewe. Nyamaza, acha kulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi Mungu, mama yangu, pendo langu, yani. Haleluya. Mungu anakasirika. Na hichi kitu alituambia mapema kabisa. Akasema kuna watu ambao wanapoondokewa na ndugu zao wanatoka kabisa, hawataki kunitambua. Maisha yao yani hawataki kunisikia. Wanasahau kabisa hata hao watu ambao wanawalilia ni mimi ndio niliowaleta duniani. Kwa namna yoyote ile ambao waliwahudumia, iwe ni upendo, iwe ni amani, iwe ni furaha, mimi ndio niliowatengeneza. Nina uwezo wa kurejesha upendo ndani yao, nina uwezo wa kuweka amani ndani yao, nina uwezo wa kuweka furaha ndani yao, lakini hawataki kunisikiliza mimi. Wameniweka chini, wamekaa wanaabudu sasa wale watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wote hapa ni wanadamu, yameshatokea mengi ya kututokea. Ndugu, jamaa, watu wetu wa karibu wameondoka. Litambue hili. Tambua hili jambo kwenye maisha yako. Usije ukamkosea Mungu pale ndugu yako yoyote yule alikuwa anakupenda kwa namna yoyote ile, kwa vyovyote vile. Hakikisha unarudi kwa Mungu aliyemuumba. Unasimama na yeye kwa namna ambayo tena atakufanyia zaidi ya vile ambavyo yule ulikuwa unamtegemea amekufanyia. Kwa sababu yeye ndiye anajua maisha yako. Yaani anayajua maisha yako kuliko hata yule aliyeondoka. Kwa hiyo acha. Mungu ndio Mungu wa faraja. Yeye ndio anayetupa faraja. Yeye ndio anayerejesha amani. Yeye ndio anayetupa furaha na amani kwenye maisha yetu. Kuna mwingine akifiwa na mume, amefiwa na mke, yaani ndio basi maisha yake yameishia hapo. Alikuwa tegemeo langu, alikuwa ndio kila kitu kwangu, mimi maisha yangu ataendaje? Unajua unamkosea Mungu. Unatambua hilo? Unamkosea Mungu sana.
Hayo maneno unayoyaongea unamkosea Mungu. Mwanadamu sio tegemeo lako. Tegemeo lako linatoka kwa Bwana aliyekuleta hapa duniani. Mungu amemweka kwenye maisha yako kwa kipindi hicho aweze kufanya kile ambacho amefanya, na sehemu imefika amemchukua. Mshukuru. Mshukuru Mungu. Yeye ndiye aliyemleta. Na wanawake ambao mko kwenye ndoa, kunakuwa na changamoto mbalimbali za kwenye ndoa, kwa sababu wanawake wengi wamewafanya wanaume kuwa mategemezi wao. Wake ambao mko kwenye ndoa, yaani mwanamke alafu na singles wengi ndio akili zenu zinazowapeleka kwenye ndoa hizo. Mimi ni tegemeo langu ni huyu mwanaume. Acha kabisa hayo mawazo kichwani mwako. Haleluya. Leo mwanamke yuko kwenye ndoa, yaani akili yake, oh my hubby, oh my husband, umeninunulia gari, nyumba, tegemeo langu, kimbilio langu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta mwanamke anamwabudu mwanaume. Nimekwambia mwanaume ni kichwa cha familia. Mungu Kristo Yesu ni kichwa cha kanisa. Yuko juu ya mwanaume. Mwanaume yoyote anayenisikia mahali hapa, uko chini ya Kristo Yesu. Wewe ni kichwa cha familia, na usifurahi mwanamke anapokuabudu wewe. Usifurahi kabisa, kwa sababu unamtengenezea Mungu makosa kwako wewe na kwa huyu mwanamke. Mwanamke anasema, yani mume wangu, tena mkiwa kitandani shughuli inaanza, maneno yanakuwaga ni mpaka mnapitiliza. Yani wewe ndio my future husband, my life, sio my future. Yani wewe ndio my husband, my life, my forever and ever and ever and ever. Mme wangu, yani pasipo wewe duniani hapa mimi siishi, mimi siwezi. Unajua unamkosea Mungu. Wewe unafurahia hicho kitendo, furahia kwa kawaida kabisa, usije ukamkosea Mungu. Kawaida. Haleluya. Singles wanacheka tu. Na nyie mna tena singles hata yuko kwenye ndoa. Yaani wewe ndio kimbilio langu, maisha yangu. Wewe. I can't live without you. Na Kiingereza. Si mnajua tu mkiwa kwenye hizo shughuli Kiingereza vinakuwa oh Jesus. Yaani na Jesus mnaweza mkaitaja. Haitajwi. Wale walooni wananena na kuna lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha tegemeo lako hauliweki kwa mwanadamu. Tambua hilo kabisa. Wanaume mnaowazuia wanawake kufanya kazi, mnawatengenezea maisha mabaya hawa wanawake. Kuna wanaume anakwambia I have a lot of money. Don't bother, don't bother. I will pay you. Wanakupa shingapi? Wanakupa shingapi? Oh, 1 million, 1 million. That's nothing, nothing to me, nothing, nothing. Si wapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa tulia tu hapa. Takupa mimi mshahara mdogo huo. Kwanza wanakulipa mshahara mdogo. Ni bora wamlipe mshahara mdogo, lakini kichwa chake kinafanya kazi. Haleluya. Wewe kama una uwezo wa kuprovide, muongezee hapo kwenye ule mshahara. Hiyo milioni 2, milioni 3 iongezee hapo, ifanye kazi zaidi. Mwanaume sio tegemeo lako. Mwanaume ni mtu ambaye mmewekwa pamoja kuhakikisha kusudi la Mungu linaenda pamoja. Unayemtegemea yuko juu. Haleluya. Ni Mungu aliye hai. Huyo ndiye unayepaswa kumtazama. Na wewe mwanaume, mwanamke sio tegemeo lako. Yaani hii point hata kama iko hapa naomba tu niizungumze. Kuna wakaka wenyewe wamekaa tu. Yaani hajishughulishi, kichwa chake kimekaa. Nenda kaponde hata kokoto.
Na huyu naye unaweza ndani yake anawaza. Natafuta mke, unatafuta mwanamke unamlisha nini? Unamlisha nini? Ukiona wenzako wamebeba na mijasho inawatoka, Mungu mimi ya kwangu ipo siku tu, ipo siku, ipo siku umekaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaka, amka, changamka. Naomba nisome maneno ambayo Mungu alituambia baada ya kumaliza kutuelewesha hili somo. Alituambia na tuyaseme. Anasema ni lazima utambue ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini kaondoa jambo fulani kwako? Kwa sababu anataka ujue yeye ni Mungu hata pasipo iko kitu au huyo mtu. Anataka ujue yeye ni Mungu hata pasipo iko kitu au huyo mtu. Hivyo anataka umtegemee yeye ili dunia itambue kuwa kuna Mungu anayeweza kuwa faraja, Mungu anayeweza kubadilisha maumivu kuwa furaha. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha huzuni kuwa amani. Kuna Mungu anayeweza kuondoa uchungu ndani yako, na kuna Mungu anayetaka kudhihirisha ulichobeba pasipo mwanadamu uliyemtegemea. Kuna watu watasema pasipo mume wake huyu hawezi kitu, pasipo mke wake huyu hawezi chochote, lakini wote hao sio kitu mbele za Mungu. Yupo Kristo Yesu mfalme aliyepigwa, aliyeumizwa na aliyekufa kwa ajili yako. Huyo ndio, pasipo yeye Kristo Yesu hauwezi jambo lolote. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ni yeye ndiye tunayepaswa kumjua na kumchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tuna imani umepata kitu. Hakikisha unatambua ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Yohana 15:6 inasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ukae ndani yake. Yesu anataka ukae ndani yake, lijue neno lake. Kaa ndani yake. Haleluya. Kushindwa kwako kuishi maisha ya kiroho hakutokani na upungufu wa neema ya Mungu katika Kristo Yesu, wala si kwa sababu ya nguvu ya nje au kujawa shida. Inatokana na wewe mwenyewe kuwa mzembe. Haleluya. Kuwa mzembe kukaa ndani ya Kristo. Ndio maana nimekwambia mtu asipokaa ndani yangu tupwa nje kama tawi na kunyauka. Mungu anataka ukae ndani yake. Yesu anataka ukae ndani yake. Usije ukasema upendo wa Mungu umeondoka maishani mwangu. Upo. Neema yake ipo. Anachotaka ni wewe ukae ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Amina. Tumefika mwisho. Tumeisha.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Hayatoshi hayo makofi kwa kile ambacho ametulisha siku ya leo. Haleluya. Wow, neno zuri sana sana. Wewe ambaye unapita kwenye changamoto, kuna changamoto zingine Mungu anaziruhusu makusudi ili utambue ukuu wake. Ukipita kwenye maisha tambarale tu, kuanzia umezaliwa mpaka leo, hakuna namna unaweza kutambua ukuu wa Mungu. Amen. Kwa mapito yanaachiliwa kwako ili uweze kujua ukuu wa Mungu, na ndicho alichosema hapa. Unapopita kwenye changamoto, subiri ili ukuu wa Mungu udhihirike na wewe upate kuutambua. Haleluya. Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, asante kwa neno. Roho Mtakatifu atukuzwe peke yake. Hata mimi nimeshiba neno. Wangapi wameshiba kama mimi? Amen. Tunaamini utaenda kutekeleza na kulifanyia kazi kabisa neno hili.
Yes.
Yote yanakufahamu
Ndio Baba. Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa na kabila zote za dunia hii.
Yes, yes.